Nilibeba msalaba wake. Si usiniulize kitu chochote, nimekuambia niache. Usiniangalie, niache, niache. Mimi Yesu usiki. Mimi nilibeba tu msalaba wake. Mimi kama rafiki yake nilimsaidia tu. Sijui kitu chochote kile. Sio mimi. Chote nimekuambia niache. Usiniangalie, niache, niache.
Kwani
We nani?
mimi dada yako ndio usiku. Nenda.
Dadangu nani?
Unasikia? Mimi nilijua unaota unipiga makelele usiku, mimi natoka na kufuata. Siku hizi ushaanza kuvuta bange?
Nakwambiaje? Wewe nani? We kama nani?
Mimi dada yako, hebu rudi ndani. Hebu pita ndani.
Hivi ile ndoto jana ilikuwa inamaanisha nini? Hapana, haina maana yoyote ile, kwa sababu ni ndoto, ni njozi ya asubuhi tu. Najikuta naingia katika matatizo mazito sana bila sababu ya msingi, kwa kumsaidia mtu tu ambaye hajulikani alipoenda, hajulikani amekufa au la, ndio inavyosemekana. Changamoto zimezidi kuwa nyingi sasa, inapelekea mpaka mimi mwenyewe naogopa, hata sijui nianzie wapi. Mungu nisimamie kwenye hili jambo.
Kila kitu kinawezekana.
Dogo,
Alafu naomba tuheshimiane, unajua bwana Madevu. Unajua yaani sijui nisemaje. Yaani unajua unanidharau sana unajua. Alafu mimi ndo father house kwenye huu mjengo. Sister katoka kaniachia majukumu mimi. Sasa nashangaa unanidharau sana mimi dogo, mimi dogo kivipi sasa?
mimi nastahiki ya kuwa mkubwa kwako kwa sababu mimi nalipa kodi. Kuna watu hawali mpaka mimi nitoke. Kuna watu hawapumziki mpaka wauone uzima wangu. Mimi ni mkubwa kwako. Alafu sio kama kila nikikuhata basi ujue mimi sikupendi. Mimi nakwambia ukweli ili uweze kubadilika. We mkubwa sasa. Toka nenda kafight. Siku zote simba akikua babake ampi kiwanja, ampi nyumba, wala amwachi chochote. Anamuonyesha haya ni mawindo, nenda kawinde. Cryman. Okay. Hayo ni maisha yako. Na kama unahisi mimi nafanya vibaya, naomba unisamehe sana.
Yaani mimi nilifikiri wenye ndevu wote ni wenye akili, kumbe hamna kitu chochote kile. Alafu wewe unajifanya yaani wewe unajiona kama mchekeshaji sana, lakini kwangu mimi huwezi ukanichekesha kwa maneno yako unayozungumza yenye utashi ndani yake.
Cryman. Kuwa mtu mzima sasa. Alafu achana na akili mbovu za wazee waliozeeka. Ni mzee nani alikukaa hata siku moja akakwambia kwamba hizo nywele walizozungumza nywele za design gani? Wewe unajuaje labda ni nywele za kwapa au nywele za huko kwa Madiba? Sawa, Cryman.
Zungumza kitu ambacho ulichonitia hapa.
Sawa. Nina zaidi ya wiki sasa. Kuna vitu nashindwa kuvielewa ndani ya hii nyumba. Ili hali mimi ni mpangaji na naishi humo. Kuna kitu gani hasa kinaendelea kati yako? Mbona kuna muda nasikia unachekacheka, unaweweseka, unazungumza. I think kwamba humu ndani hakuna mtu mwingine yoyote. Hakuna sister, hauna mwanamke yoyote ambaye nimewahi kumuona umeingiza humu ndani.
Bwana Madevu, naomba tuheshimiane. Hapo ulipofikia naomba tuheshimiane. Kwa hiyo ina maana mimi nikiingiza mwanamke wangu ndani, nikwambie Bwana Madevu, nimeingiza mwanamke wangu ndani, hana shanga, niazime shanga, yani mgee mwanamke wangu.
Kwa hiyo mimi nikumbe shanga kama mwanamke wangu.
Si ndio ninachomaanisha?
Kwa hiyo mimi ninavaa shanga au sio?
Si ndio ninachomaanisha?
Nasikia. Isifike hatua ukanizoea. Afu mimi sio chupi kilemba kama unavyonichukulia unajua. Kwa mimi nimpe shanga mwanamke wako. Au ni mchezo wako ambao wewe umeuzoea? Kwa sababu mimi nashindwa kukuelewa wewe. Wewe mtu wa kiume, wewe mboga saba, afu zote za majani. Usiongee na mimi. Usiongee na mimi afu usinichukulie poa. Hii sio nyumba, ili banda tu. Fala wewe.
Okay, zungumza kitu ambacho ulichonitia hapa. Mtoto wangu mimi sana.
Hiyo ndio swala ambalo utakuwa uzungumze wewe mtoto wa kiume unaongea na mimi. Alafu mimi ninapokuwa nakupangilia wewe uelewe, ila unichukulia poa. Dogo, mimi sijakuita hapa nije kaa nigombane na wewe. Sijakuita hapa mimi nije nizinguane na wewe. Mimi kuna jambo nataka unisaidie. Wewe mtoto wa kiume mwenzangu unajua. Wewe unatambua fika kama mimi hapa ndani nimehamia, niko na mama mtu, niko na wife, nakula nini one time moja, mazingira fresh. Mimi mke wangu ana zaidi ya wiki ya 3 sasa tangu ameniaga anatoka. Mpaka sasa sijui yuko wapi. Si mwokoti, familia yake haijui chochote. Na nini nimuulize? Wewe ndo mwanaume mwenzangu. Hebu basi nipe basi hata chochote unachokifahamu ili niweze kujua jinsi gani nampata mke wangu. Eh? Kaiman. Kaiman.
Unasema mke wako, mimi sijui kitu chochote kuhusiana na mke wako.
Kaiman. Lakini wewe ni mwanaume mwenzangu. Kama kuna kitu unakijua naomba unisaidie. Au wewe huoni napitia matatizo, napitia mauchungu kiasi gani?
Nimekwambia mimi sielewi kitu chochote kuhusiana na mke wako.
Kaiman. Kaiman. Kaiman.
Samahani. Vipi?
First anaenda kwenye point na kusikiliza. Hakika huu ni muda sasa kwenda kazini.
Dada ametoka, ameniambia unipatie mzigo. Una mzigo wake.
Ni mzigo gani sasa ambao dada yako mimi ananidai?
Wewe uelewi ambacho kitu ambacho ninachokizungumza mimi hapa? Dada ametoka ameniambia unipe mzigo, maana yeye ametoka julikana na rudi lini. Baada ya siku mbili au wiki. Kwa hiyo mzigo unipe mimi nikanunue mahitaji ya nyumbani hapa nikae nile.
Naomba unisikize bwana mdogo. Habari ya mimi na dada yako niachie mimi. Msubiri dada yako atakaporudi atakuja kumalizana na mimi. Alafu wewe unajua mimi na dada yako tuna ahadi gani?
Mna ahadi gani?
Au unataka nikwambie mambo mengine ambayo hapaswi hata kuyajua?
Mna ahadi gani wewe na dada yangu?
Sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume sasa. Ifike hatua achana na mambo mengine madogo madogo. Mambo ya kodi mwachie dada yako. Mtoto wa kiume. Alafu hapa ni mjini.
Mr. Madevu na kuheshimu na mimi niheshimu. Hii nyumba ni ya kwetu. Mimi na dada yangu, akitoka dada anafuata mimi. Kwa dada ni mimi na dada ni mimi.
Dogo. Kama utashindwa kutafuta pesa ukiwa na nguvu zako sasa, kuna muda utakuja nawe uko kwenye mabango. Aidha ukae kwenye bango la Pampers, kwenye bango la pedi. Si unataka tukuweke wapi? Au MC ushereheshe wanaume wenzio.
Madevu nimekumind. Hakuna siku nilokumind Madevu kama leo.
Cry. Sasa nilivyokuona. Cry, mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Hasa mimi uzima wangu una kuhusu nini? Hali ya kuwa tumeachana. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Salamu tu ndo haijakatazwa.
Cry, mwenzako na matatizo. Nyumbani dada amenifukuza. Sielewi nafanyaje. Sielewi naelekea wapi.
Kwa hiyo kwangu mimi unahitaji msaada gani?
Cry, nahitaji msaada wako.
Mimi sina msaada wowote na wewe. Na wewe ulikuwa ni mwanamke wangu wa kupita tu. Lijua hilo.
Naomba nije kuishi na wewe nyumbani kwako.
Wewe mbwa wewe. Wewe mbwa kijani wewe. Nimekwambia mimi na wewe tumeshamalizana. Wewe ulikuwa ni mwanamke tu wa kupita. Na pale nyumbani naishi mimi na dada yangu. Sasa ule wako hizo ngwala zako zivuke geti ziingie ndani. Nitakukata miguu.
Cry, naomba msaada wako. Nitaenda wapi mimi Cry? Cry.
Hivi mwanamke una nini wewe? Wewe mwanamke mchawi au mshirikina? Si nimekwambia mazoea na staki yo. Mimi na tulishaachana, unafanya nini sasa?
Nisikilize basi. Nisikilize hata kidogo.
Lasi yangu, lasi yangu, lasi yangu, lasi yangu.
Vingi visiri yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabalaa yamekisiri, uchawi